Habari zenu, mimi naitwa Janet Zebedayo Mbene, ni mbunge wa jimbo la Ileje mkoa wa Songwe. Na hiki ni kipindi changu cha pili cha ubunge, lakini kwa jimbo ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nazungumzia miaka takriban 5 sasa itaisha ya ubunge wa jimbo la Ileje, nikiwa mwanamke peke yangu wa kuchaguliwa katika mkoa wa Mbeya na Songwe. Namshukuru Mungu. Nikizungumzia kwa corona, pamoja na kuwa ni ugonjwa, umetusaidia katika mambo mengi. Swala la watu kuwa makini na usafi, ile ni tabia ambayo tumeijenga sasa, na naamini kwa muda mrefu sana itaendelea kwa nasi. Hata watoto wote wanajua sasa lazima unawe mikono na sabuni kila saa. Kwa hiyo mimi nafikiri ile tayari imeshatujengea hali fulani ya watu kuwa makini na usafi. Na hebu angalia Mungu alivyokuwa mwema. Huu mwaka tumekuwa tuna mvua nyingi sana, mpaka mafuriko sehemu nyingi sana za nchi. Nyie mmesikia kipindupindu mahali popote? Wakati wa mvua ndio wakati wa kipindupindu. Ni kwa sababu ya usafi. Kwa sababu ya usafi. Kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa unaotokana na uchafu kwa mazingira yetu, maji pamoja na hali zetu wenyewe. Lakini vile vile serikali yetu kama mnavyofahamu ya awamu ya 5 imetilia mbele sana mkazo kwenye ujengaji wa vyoo vya kisasa shuleni, mashuleni, vijijini, wananchi wote wanahamasishwa kujenga vyoo. Sasa hiyo imesaidia kupunguza maswala ya milipuko ya kipindupindu. Kwa hiyo unakuta corona pamoja na kuwa ni ugonjwa, lakini pia umetuletea kujenga tabia fulani za usafi ambazo pia zinatusaidia kama jamii kuwa wasafi na kuepuka maradhi ya milipuko kama kipindupindu, kuhara na mambo mengine. Corona imetuonyesha hasa nchi zetu sisi za Kiafrika kuwa kutegemea sana biashara na nchi za nje kwa vifaa au bidhaa ambazo ni muhimu kwa maisha yetu ni hatari. Nafikiria mimi kama corona na hizi lockdown zingeendelea kwa mwaka mzima, Tanzania tungekosa bidhaa nyingi sana ambazo huwa tunaagiza nje ya nchi. Kwa hiyo swala ambalo corona imetufikirisha, mimi nafikiri ni kuwa na viwanda vyetu vya kutosha vya bidhaa zile muhimu ambazo tunazihitaji kwa matumizi yetu sisi wananchi wa taifa letu, lakini hata nchi za Afrika Mashariki mpaka Afrika nzima. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano usafiri umezuiliwa wa bidhaa, na hata zikija zinabidi na zenyewe ziwekwe kwenye karantini, kwa sababu zinaweza kuja zimeingiza maradhi. Sasa vitu kama hivi vinaathiri uchumi. Lakini je, tungekuwa na viwanda vyetu wenyewe? Kwa mfano tunaweza kuagiza, tunaweza tunaweza kutengeneza mafuta yetu ya kupikia wenyewe, mafuta ya kula tuseme. Nasema ya kupikia kwa sababu kina mama tunasema ni ya kupikia, lakini ni mafuta ya kula. Tukazungumzia bidhaa nyingine zote zinazotumika majumbani, sukari, chumvi, sabuni, vitu vyote vile ambavyo tunahitaji, unga wa ngano, unga wa sembe, mchele, chochote kile ambacho unaweza ukifikiria kinachohitajika kutumika nyumbani, pamoja na nguo na viatu na bidhaa za ngozi na vitu kama hivyo, maziwa. Vyote hivi tukawa tunatengeneza wenyewe. Tunakuwa hatuna shida hata kama inatokea shida kama hiyo iliyotokea sasa hivi ya vitu kuagizwa nje. Inakuwa vitu sasa tunavyovitegemea labda ni vile vya anasa au vitu ambavyo labda vya viwanda vikubwa vikubwa. Lakini kwa Tanzania tuna miradi yetu mikubwa ile ya Liganga na Mchuchuma ambayo inatengeneza chuma, ambayo hii tukifufua sasa au tukianzisha sasa, tutajikuta hata chuma ya kutengenezea viwanda vyetu, mashine zetu tunayo hapa hapa nchini. Mimi nafikiri corona imetuonyesha kuwa kuna haja sasa ya kuongeza juhudi katika kuwa na viwanda vyetu wenyewe vya kuzalisha bidhaa muhimu tunazozihitaji kwa ajili ya uchumi wetu. Kitu cha kwanza ambacho mimi nataka kuwashauri wanawake, kwanza wajue kuwa wanawake tuliumbwa majasiri. Yaani ukiangalia zile shughuli ambazo mwanamke anazifanya zinataka ujasiri fulani au kujiamini fulani kwenye akili kuwa ninaweza. Kitu ambacho labda kinaweza kuwa kinawasumbua ni jinsi ya kufikia huko kwenye masuala ya uongozi. Na hizi ni factor ambazo Zinaweza kuwa zinaathiriwa na mfumo tulionao. Kuna swala la mila zinazowaogopesha wasichana wakati mwingine kufuatana na huko walikolelewa, za kuaminishwa kwa wanawake huwa hawawezi. Lakini mwanamke, hata msichana akiangalia mama yake tu au bibi yake tu, vitu vingapi amekuwa akivifanya kwenye familia, kwenye jamii, atagundua kwa wana uwezo mkubwa sana. Mimi nasema ukichukulia mfano mdogo tu wa shughuli za pale nyumbani, mchukue mwanaume tangu asubuhi mpaka jioni afanye zile shughuli anazofanya mwanamke, sidhani kama ataweza. Lakini wanawake tunaweza, kwa sababu ya vile ambavyo tulivyo, ubongo wetu ulivyowekwa, kwa sisi tunaweza kufanya hivyo vitu na tunavifanya kwa uzuri sana. Kwa hiyo kwa kuanzia tu hapo tayari kuna nguvu fulani tulionayo wanawake ya kuweza kukabiliana na changamoto za kazi nyingi, shughuli nyingi na za aina mbalimbali. Kuna watu wanasema, oh, utawezaje kufanya shughuli za uongozi au za ofisini afu nyumbani umudu? Unaweza, tunaweza. Kwa hiyo waanzie hapo. Lakini pamoja na hayo, mimi nataka niwahamasishe wasichana na wanawake wengine ambao wana uwezo wa kuwa viongozi. Unajua kuna wanawake unamtazama kabisa unasema huyu dada huyu anaweza kuwa kiongozi. Kwa sababu unajua uongozi wakati mwingine sio unachaguliwa. Unaweza kukuta katika jamii likitokea jambo, unamwona tu mtu anajitokeza kuhamasisha, kupanga watu, kuongoza watu, kuelekeza wenzie, kushauri wenzie bila kuambiwa na mtu yoyote. Sasa huyo tayari ana mbegu ya uongozi ndani yake. Anachotakiwa sasa yeye ni kusaidiwa sasa jinsi gani afikie malengo yale ambayo yanatakiwa. Nataka niwahamasishe sana wasichana. Sio lazima wote watafute kugombea ubunge kwanza. Nafasi ziko nyingi. Tuna jumuiya zetu zina taasisi mbalimbali. Kitu cha kwanza ni kujitoa. Onyesha wewe kuwa una nia, una dhamira fulani ndani yako. Huwezi kukaa nyumbani ukategemea mtu atakuja kusema fulani njoo huku. Lazima uwe mwenyewe mdadisi fulani hivi. Lazima mwenyewe usukumwe na kitu kuwa bwana, hapa kwa jamii yetu kuna shida hii, kuna changamoto hii. Hapa naona kama watoto wanakosa hiki, au vijana wanakosa hiki, au hata wamama wanakosa hiki. Kwa sababu mara nyingi mtu unajitokeza kwenye uongozi kufuatana na shida gani iko pale, changamoto gani iko pale. Hiyo changamoto ndio ikusukume wewe kusema mimi ingekuwa ni mimi ningefanya kazi fulani au ningefanya jambo hili kuondoa hii changamoto. Kwa hiyo kina dada na kina mama wao wanaona kabisa changamoto zinazowazunguka. Hebu kila mmoja aone kama ni jukumu lake yeye kuzitatua changamoto hizo. Hapo ndo pa kuanzia. Angalia changamoto ambayo wewe unafikiria unaiweza kuimudu, alafu angalia jinsi utakavyoenda kuitatua. Aidha kwa kutafuta viongozi ukaongea nao, au katafuta wenzio ukaongea nao mkasema jamani, hebu tuambieni tunafanyaje hapa, mbona hapa naona kuna hii issue inasumbua hapa kwetu, tufanye nini? Kwa hiyo hiyo ndio iwe njia ya wao kuanza kujikita katika masuala ya uongozi, kwa sababu uongozi unatakiwa uwe kiongozi ili utatue changamoto ambayo inazunguka jamii yako. Huwezi kuwa kiongozi kwa ajili ya kwenda kuuza sura. Lazima uwe kiongozi ambaye una lengo. Kwa mimi nataka kuhamasisha sana. Na kwa kipindi hiki tulichoko sasa hivi, kwa kweli tunahitaji sana wasichana na wanawake na hata vijana mjitokeze sana kuingia katika nafasi, kwa sababu hiyo ndio njia peke yake ambayo mtaonekana. Wanasema wazungu, kuna msemo wanasema kama unataka kuonekana lazima usimame ili uhesabiwe. Sasa kama hujitokezi, utahesabiwa wapi? Utahesabiwa vipi? Huo uoga upo. Hata sisi pamoja na kwa wengine tuko huko bado tunakauoga, lakini tunaushinda ule uoga kwa kujua kwa inawezekana. Na mimi nataka niwaambie kwa inawezekana kabisa, na sisi mama zao na dada zao wakubwa tuko hapa, tunaweza tukawasaidia. Lakini ingependeza sana wanawake wangeendelea kwa wengi zaidi katika nafasi za uongozi, sio ubunge peke yake, ngazi zote, uongozi wa aina zote, biashara, NGO, Mashirika ya dini, ubunge na ngazi nyingine zote.
Asante Mheshimiwa. Karibu.
Kusema kweli mimi nimempongeza sana rais. Mimi nataka niwaambie Watanzania wale ambao huko nyuma walikuwa hawamuelewi rais wetu, mimi naomba Mungu sana wawe sasa hivi wamemuelewa. Kwa sababu haiwezekani wewe uwe na baba nyumbani, majirani zako kila siku wanamsifia na kumwona anafanya vitu vizuri, lakini wewe mtoto wake ndio ambaye humuoni kama babako anafanya vitu vya maana. Lazima kutakuwa kuna tatizo katika kichwa chako wewe mtoto. Rais wetu ametokea kuwa ni mtu mwenye maono. Angalieni jinsi ambavyo alivyokataa lockdown. Na dunia nzima imethibitika kwa yeye alikuwa sahihi. Na sasa hivi mmemsikiliza, hata mimi nimemsikiliza. Kasema hali ikiendelea kama ilivyo, ina maana huyu rais ameshafanya assessment, ameshafanya tathmini. Jamani, mtambue kwa urais ni taasisi. Tayari imeshafanywa tathmini kuona mwenendo wa hii corona ukoje kwetu, na kwa hiyo imempa yeye imemwaminisha kuwa kuna usalama fulani ambao hata tukifungua shule na vyuo tutakuwa salama, na hasa tukiendelea kuzingatia yale masharti ambayo tumewekewa. Kwa mimi nafikiri ni sahihi. Kwa sababu gani? Watoto lazima wasome, vyuo lazima navyo vifundishe. Kwa hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa watoto wetu, maana watoto nao wakikaa nyumbani muda mrefu, pamoja na kuwa wako ambao wanasoma kwa mitandao, sio wote wanaoweza kuwa na access ya kusoma kwa mitandao. Tunaona wengi tu wanazurura mijini huku wanazunguka zunguka. Kwanza wanaweza hata wakasahau masomo, lakini wakapoteza ile nidhamu ya kusoma. Kwa hiyo mimi ninachofikiria amefanya uamuzi wa busara sana. Na ameshasema hali ikiendelea namna hii atafungua vyuo na shule. Mimi nafikiri ni sahihi kabisa. Hata sisi wazazi tungependa watoto waende shule sasa. Wazazi walikuwa wanafikiria walimu ni rahisi, wameipata joto ya jiwe safari. Walikuwa wanasema jamani, hii corona iishe watoto waende shule. Kwa sababu kufundisha ni kitu kigumu na kulea ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wazo zuri sana, nampongeza sana rais na namuunga mkono 100%. Bwana wapinzani bwana, wakati mwingine mimi hata huwa siwaelewi vizuri sana. Mimi kwanza nalichukulia kwa upande wa kanuni na majukumu yetu kama wabunge. Sisi kama wabunge tuna wajibu. Yaani tuna kazi tunazotakiwa kufanya bungeni. Hatukuchaguliwa kuwa wabunge na wananchi kwa ajili ya kwenda tu kufanya tunavyojisikia wenyewe kule bungeni. Na tuna taratibu zetu ambazo zinatuongoza kazi zifanyike vipi. Na mimi sitaki kuamini kuwa eti spika au katibu wa bunge angependa sisi wabunge tuathirike. Na ndio maana kwa muda mfupi sana bunge lilihakikisha kuwa tahadhari zote zimetumika kuhakikisha kuwa wabunge tulioko hapa Dodoma tunaofanya kazi, tunaingia bungeni, tuko salama. Mimi nataka niseme hivi, kwa kiasi kikubwa sana ninavyoona mimi, tunapokuwa kule bungeni tuko salama kuliko tunavyotoka huko nje kwenda kuzurura kila mahali. Na hata wachache ambao walipatikana na hiyo, mimi nataka kufikiri kuwa ni wale ambao labda walitoka kidogo wakaenda majimboni kwao au wakaenda Dar es Salaam wakajichanganya kidogo kule ndio wakaathirika. Ingawa mtu hawezi kujua wakati gani ndio ulipata maambukizi. Lakini hebu niambie, ni wangapi walioathirika na corona katika wabunge ukilinganisha na idadi nzima ya wabunge? Kwani hata bila corona wabunge huwa hawaugui? Wabunge hawajakufa hapa bungeni pamoja na kuwa hakukuwa na corona? Hata alafu kitu kingine, kama kwa mfano eti wote tungesema sasa tuondoke, bajeti ingepitishwa na nani? Na tunajua kabisa kikatiba na kisheria hakuna hela itakaweza kutumika na serikali bila kupitishwa na bunge. Ni bahati mbaya kwa corona imetokea wakati ambao ni kipindi cha bajeti. Kwa hiyo tungeacha kuja bungeni, bajeti ingepitishwaje? Na serikali ingeendeshwaje?
Na mishahara yetu sisi wabunge na posho zetu na za hao wapinzani wangelipwa na nani? Kutoka fungu lipi? Na wananchi huduma zao wangepelekewa vipi bila pesa? Unajua kuna wakati mwingine inabidi watu tujiongeze zaidi ya mara moja. Alafu huu ugonjwa tunafahamu kabisa kuwa kuna watu ambao wana immunity kubwa, sio kila mtu atapata tu corona kwa sababu kuna corona. Mbona huko huko Ulaya kuna watu ambao hawajapata corona na huko ndio kulikuwa kuna wagonjwa wengi. Hata China, kwani Wachina wote walipata corona? Na tahadhari hizi kwa sababu sisi tuliziwahi ziliwahi kuwekwa bungeni, kulikuwa salama. Hivi watu wanaelewa bungeni tunakaje? Tuko mbalimbali ajabu. Vitakasa mikono vimejaa tele. Tunapimwa pale mlangoni. Lakini hata mtu ambaye anajishuku anaweza kwenda kupimwa, yeye mwenyewe akaenda akajicheki kama yuko positive au yuko negative. Lakini vile vile zile tahadhari kwa tukishatoka bungeni, kajifungie nyumbani kwako. Kajifungie nyumbani kwako. Na uhakikishe uko nyumbani kwako, uruhusu watu kuingia na kutoka ambao sio nyumbani kwako. Sasa kwanza tunajuaje? Wamekwenda kujikoronesha wapi? Wameenda kujinani wapi? Wameenda kujikarantini wapi? Tumewaona? Nani anajua kama kweli wameenda kwenye kujifanyia karantini? Na ndio maana mpaka mheshimiwa mbunge nani spika akasema, mkirudi basi mje na vyeti mtuambie kama kweli nyinyi mko negative. Msije kwa sasa nyinyi ndio mtatuletea sisi. Kwa kweli mimi nafikiri hawakutumia busara sana kujitoa. Lakini mimi naona kama walikuwa na ajenda nyingine tu. Kwa bajeti isipopita ina maana hata uchaguzi hautakuwepo. Maanake bajeti ya uchaguzi inatokana na bajeti tutakayopitisha. Naona kama kulikuwa kuna kaajenda kengine huku pembeni labda. Yaani ni mawazo yangu tu. Maana wao ndo wanayejua, si wanakaa wenyewe huko ndani wanajifungia wanaongea vitu vyao. Sijui wanaongea nini, lakini mimi ninachoona ni kama vile hii ilikuwa ni kama kisingizio tu fulani. Lakini nataka niwashukuru wale waliorudi, maana kuna watu wao ambao waliendelea kuwepo. Tukawa nao tukashiriki vizuri tu, ambao ni vizuri sana, walijiongeza vizuri. Kwa hiyo mimi bwana sikukubaliana na wazo lao kwa sababu ina maana kuwa serikali ingesimama. Na serikali haiwezi kusimama. Na sisi tungeonekana watu wa ovyo sana. Tuwanyime wananchi fedha ya maendeleo na huduma kwa sababu tunaogopa ugonjwa. Nafikiri hiyo haikukaa vizuri. Mimi nasikitika kuwa hilo lilijitokeza, lakini bado narudi kule kule kuwa mtu unapokuwa mbunge kwa kupitia chama chako, mimi nafikiri wajibu wako wa kwanza ni kwa wale waliokupa ridhaa ya kuwaongoza, wale wananchi ambao unatakiwa wewe uwawakilishe bungeni na pia uwasaidie kuleta maendeleo kwenye maeneo yao. Chama inakuwa ni njia, ni kama uchochoro wewe kupita kuingia kwenye bunge. Na ni kwa sababu bahati mbaya mpaka sasa hivi nchi yetu huwezi kuwa kiongozi bila kupitia kwenye chama. Lakini naona vile vile kwa chama chao kuwafukuza, sijui wao wana taratibu zipi, ni kama vile wamewaonea. Na naona kama vile wamejiweka kwenye disadvantage na wananchi. Maana kama wananchi wa wilaya fulani walipenda chama chako mpaka wakampa ridhaa mtu wa chama chako, alafu wewe unamfukuza yule mtu, ni kama umejiweka kwenye disadvantage kwa chama chako. Maana kule watu watasema hiki chama hakitupendi, wamemfukuza kiongozi wetu, sasa sisi walikuwa wanategemea vipi? Na kama wengine mlivyowasikia wamesema bwana, mimi naweza nikagombea kupitia chama kingine chochote. Kwa hiyo sasa aliyekula hasara hapo ni nani? Aliyekula hasara hapo ni nani? Na kuna wengine mle ndani mimi nawaona kama wana nguvu. Wakiondoka wao watakuwa na msururu watu nyuma yao watakaoondoka nao. Sasa hiyo naona jamaa hawakufikiria sana vizuri. Maana mtu akiondoka na madiwani wake wote, akiondoka na viongozi wa vitongoji na wa chini wote, hujui kama chama chako na wewe kitakuwa kimeathirika kidogo. Kwa mimi nafikiri kulikuwa kuna hasira fulani ilitumika. Alafu vile vile mimi nilivyoona inakuwa kama imetuonyesha kuwa kuna vyama vingine ni vya mtu mmoja. Ndio picha niliyoipata mimi, nasikitika kusema. Kama wewe ni chama ambacho kina misimamo, kina mifumo, Itakuwaje mtu mmoja tu anasema toka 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 kama vile wewe uko nyumbani kwake? Sijui bwana, haya ndio maoni yangu mimi.